Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu ndani yake. Wachache tu wameweza kupata majibu ya maswali hayo. Moja ya swali kubwa ambalo wamekuwa wakijiuliza watu wengi ni kwamba Waafrika kabla ya kuja kwa Waarabu, Waingereza na Wajerumani na wengineo, je, Waafrika walikuwa wakivaa mavazi ya aina gani katika kustiri miili yao na baridi na hali za kimazingira? Lakini nataka nikwambie, Afrika ilikuwa ni moja ya nchi iliyokuwa na teknolojia za asili zilizokuwa zikitumika katika kurahisisha maisha yao. Moja ya teknolojia walizokuwa wakizifanya ilikuwa ni kama kutengeneza vyungu kwa ajili ya kupikia. Pia katika swala la mavazi, Waafrika wakubaki nyuma, walikuwa na mitindo mizuri ya mavazi. Mitindo hiyo iliyotengenezwa kwa magome ya miti. Vitambaa vya mavazi yao vilitokana na magome ya miti. Bila shaka ni kitu cha ajabu sana, ama kinaweza kukuacha mdomo wazi. Magome ya miti. Ilikuwaje mpaka mchakato mzima unafanyika mpaka kupatikana kwa nguo hii adhimu ya Kiafrika? Leo nitakupa siri zote zilizokuwa zikitumika mpaka nguo ya magome ya miti kuweza kufanyika kwa mchakato mkubwa mpaka kupatikana na baadaye kuweza kuvaliwa na Waafrika wale. Mavazi ya magome ya miti yalikuwa ni miongoni mwa mavazi yaliyokuwa na heshima sana katika jamii za Kiafrika. Na bado mavazi haya yalinunuliwa kwa thamani ya ghali sana, kwa sababu kipindi hicho hapakuwepo na mavazi mengine bali yale mavazi ya magome ya miti ndiyo yalikuwa mavazi pekee yaliyokuwa yakivaliwa na Waafrika waliokuwa na kipato cha juu. Lakini haitoshi, vazi la gome la miti lilivaliwa hata katika vipindi vya sherehe mbalimbali. Mtu aliyolitokelezea kwa kuvaa gome la miti, huyo ndio alionekana ni bora kushinda wengine. Maharusi walivalishwa magome ya miti. Pia washenga nao walizawadia maharusi mavazi ya magome ya miti, hali iliyochochea upendo na heshima katika jamii ya watu wa Kiafrika. Lakini haitoshi tu kuwa vazi la miti lilibaki tu kwenye harusi ama sherehe, rahasha, bali vazi hili lilitumika katika misiba, nikimaanisha kwamba Mwafrika enzi hizo alipofariki ilichukuliwa vazi la gome la miti na kufanya kama leo tunavyofanya sanda. Kwa hiyo gome la miti kipindi kile, ama vazi la gome la miti kipindi kile ndiyo iliyokuwa sanda ya kuweza kumstiri marehemu kabrini. Hivyo marehemu aliyostiriwa na gome la miti ilionekana kwamba yeye ndiye amezikwa kwa heshima sana kuliko yule ambaye alizikwa mtupu. Bila shaka utakuwa unajiuliza ni mchakato gani ulitumika mpaka kupatikana kwa vazi hili lenye thamani sana katika jamii za Kiafrika na makabila yote ya Kiafrika. Nitakujuza mchakato wote. Katika vijiji walipatikana wataalamu ambao wao walikuwa wamebobea katika shughuli zile za kutengeneza ama za kuchakata vazi hili la gome la miti. Ipo miti maalum ambayo yenyewe ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuweza kutoa magome ya kuweza kutengeneza vazi hili maalum na mahususi. Mpenzi mtazamaji, nataka nikufahamishe jambo. Sio kila mti ulifaa kuweza kutoa vazi hili. Narudia, ilikuwa ni miti maalum na mahususi iliyofaa kwa shughuli hii ya kuweza kutoa magome yanaweza kufanisiwa na kuweza kutengeneza vazi la gome la mti. Hivyo basi, mbobezi alipiga safari akiwa na panga lake, kisha na kwenda katika ule mti maalum, kisha kuanza kulivua gome katika mti ule. Ulikuwa ni mchakato sio wa kitoto, bali ni mchakato kidogo uliochukua muda, maana sio jambo rahisi kuvua mti gome lake. Kisha gome likishavuliwa katika mti hupelekwa katika eneo maalum. Eneo hilo ni kama hatua ya pili, ikiwa na maana hatua ya kwanza ni kule kulivua mti gome lake, na hatua ya pili ni mchakato wa kuanza kulitengeneza sasa ili vazi lenyewe la mti. Basi mbobezi huyu na mfanisi wa mavazi haya ya magome ya miti alianza kuliponda hilo gome. Ataliponda kweli kweli mpaka litapondeka. Ataliponda, ataliponda bila kulionea huruma gome hili. Kisha gome lenyewe litaanza kulainika kwa sababu ya kupondwa kweli kweli. Baada ya hapo, gome hilo huchukuliwa na kupelekwa sehemu yenye ubaridi kidogo. Kisha majani ya migomba hukatwa na kurundikwa juu yake. Baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, gome hilo huchukuliwa tena kwa mara nyingine. Lakini sasa linakuwa limeshakuwa tofauti kidogo. Mwanzo lilikuwa kama gome lenyewe, sasa limepondwa na bado limevundikwa kwa siku 2 mpaka 3. Gome hili hutokeza rangi kama nyeupe fulani hivi, lakini baada ya hapo gome hilo hukokewa moto na kuchomwa kiasi na kuweza kutengeneza uimara wa kweli. Na hapo ndipo kiwanda hiki cha kuchakata mavazi ya magome ya miti huweza kutoa bidhaa yake ya mwisho, ambalo ndilo gome lenyewe liloweza kutengeneza vazi lenyewe la Kiafrika. Zamani watu hawa waliokuwa mabobezi wa kuweza kutengeneza mavazi haya walikuwa ni watu wa heshima sana katika jamii, kwani wao ndo walikuwa wakitegemewa waweze kuwatengenezea mavazi. Sio kila mmoja aliweza kubobea katika kuifanisi sanaa hii mahususi ya kale ya Kiafrika. Nahisi utakuwa ukijiuliza kwamba je, ule mti uliovuliwa gome, je, uachwe wenyewe? Hapana. Inasemekana kuwa mti ule kama ungeachwa wenyewe bila kufunikwa na majani ya migomba ama kuviringishwa kwa vitambaa vyenyewe vya magome katika ule mti ambapo kipande cha magome kimeondolewa, ilikuwa na uwezekano mkubwa wa mti ule kukauka. Hivyo kuendelea kuhifadhi mazingira, mti ule ulikuwa ukiviringishwa majani ya migomba ama kamba za migomba ama magome yenyewe yaliyochakaa yale ambayo yalikuwa yashasanifiwa kabla. Basi baada ya hapo huviringishwa vyema kabisa na ule mti. Baada ya muda kidogo, miezi kidogo, mti huo huanza kumea tena ama kumeza gome jingine katika ile nafasi ambalo imebaki wazi. Na huo ndo ulikuwa mchakato mzima wa ufanisi wa mavazi ya kale, yaani magome ya miti.
Mavazi yenye heshima kede kede hapa Tanzania. Lakini nikujuze kitu kimoja, mpenzi mtazamaji wangu wa Kim Swahili Channel, na kukumbusha usisahau kusubscribe katika channel hii malithawa. Tuendelee ama tumalizie simulizi ya leo. Kwa sasa mitindo hii imeanza kurudi tena kwa wale wabobezi nguli wa mitindo ya Kiafrika. Sasa utamba katika majukwaa makubwa ya dunia katika kuonesha mandhari ya mtindo huu wa nguo za Kiafrika, na mabobezi ya hawa wa sanaa za mitindo ya mavazi huweza kupata umaarufu mkubwa sana kwa kuja na staili yao ya Kiafrika ambayo mwingine sio rahisi kuweza kuiga kwa namna yake, maana wao ndio wanaonesha uhalisia wa kitu chenyewe. Nadhani utakuwa ukijiuliza, je, Waafrika wa kale waliacha lini kuvaa mavazi haya rasmi na kukumbatia mavazi mengine yaliyoletwa na wazungu? Rahasha, nitakujuza yote. Mwishoni mwa mwaka mwa 1900 ndipo mavazi haya yalikoma, na hii ni baada ya Waarabu kuweza kuingia katika nchi za Kiafrika. Hivyo basi wakawa wameyatambulisha yale mavazi mengine yaliyokuwa yakitengenezwa na pamba. Basi na sisi tukaanza kuyakumbatia mavazi hayo yaliyokuwa yakifanisiwa na pamba, na mpaka leo mavazi haya yameendelea kushika hatamu, kwani hata sisi leo tunaendelea kuyavaa. Na hii ndiyo mwisho wa makala yetu ya leo. Nilipenda nikufahamishe uweze kufahamu, je, hapo kale wa Afrika walikuwa wakivaa nini ama kitu gani kiliwasaidia katika kustiri miili yao. Nimekujuza yote katika makala hii. Makala hii imeandikwa na kusimuliwa nami msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine najulikana kwa jina la Hakim Shakuru. Na kukumbusha, kama wewe ni mgeni katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza, inaitwa bell notification. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi mpya, story mpya, makala mpya kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Ubaki na wakati mwema. Hii ni chaneli yako pendwa, na sio nyingine ni Kim Swahili Channel. Tukutane wakati mwingine.